Naam, kwingineko wafugaji kutoka eneo la Loosuk, Samburu Magharibi wamefaidi msaada wa mbuzi,kondoo, mizinga ya nyuki, kuku na pikipiki ili kuwakwamua kutokana na makali ya kiangazi yaliyoathiri mifugo wao. Kufa kwa mifugo wengi kutokana na kiangazi kumewaacha wafugaji katika hali ya umaskini, kama anavyotuarifu Boniface Barasa.
Ni katika uga wa kanisa Katoliki eneo la Loosuk, Samburu Magharibi, makundi mbalimbali ya wafugaji yamefika hapa kupokea msaada wa mbuzi,kondoo, kuku na mizinga ya nyuki. Rosary Maltile, Monica Lemarti na Benson Lempogo ni miongoni mwa wafugaji waliopokea msaada huo. Watatu hao wanaelezea jinsi walivyopoteza mifugo wao kupitia makali ya kiangazi.
Angalau hata sisi tumepata grupu yetu mbuzi 12, tunashukuru Mungu. Hata sisi tumeshanganyika kidogo na jilali kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata hii mbuzi, tutaenda kukamua angalau hata tupate maziwa. Tunasema ni asante Mungu kwa sababu Mungu ametusaidia sana.
Tunashukuru msaada huu kwa sababu tulipata mbuzi 12, tunaenda kukamulia watoto kwa sababu kiangazi imetumaliza kenye kila kitu yenye tuko nayo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu siku ya leo na wenye walitupea hizi mbuzi.
Sasa kiangazi hata imemaliza mbuzi pande hii, ng'ombe. Sasa vile tumepata hizi imekuwa nafuu kidogo. Juu hata sasa hiki ni wakati kiangazi. Naona kwa sasa vile ile mbuzi imepatikana imekuwa nafuu.
Kando na mbuzi na mizinga ya nyuki, wafugaji waliofaidi na pikipiki pamoja na kuku wa mayai wameraiwa kukumbatia ufugaji wa kuku kama njia mbadala ya kujiakishia mapato.
Ameniletea sisi hii mapikipiki kuimarisha maisha yetu, kuinua tufanye fanye biashara na hii miradi ya kuku. Ndio nitatumia hii pikipiki peleka hii kuku sokoni na mayai.
Kulingana na mwakilishi wadi wa Loosuk Kaunda Lemparasio, mpango huo unawalenga wafugaji waliojisajili katika makundi ili kuwakwamua kutokana na makali ya kiangazi.
Leo hapa tulikuwa tunafanya ile restocking. Kuna watu mbuzi imeisha, ng'ombe ilienda, ndio unaona hapa leo tumepeana mbuzi, kuku na mbuzi tumepeana aina mingi. Tumepeana ile dairy goats, tumepeana ile mbuzi ya breeding ya doba, na tumepeana ile mbuzi ya kawaida ya fattening, ile yenye tunapea groups wanaenda wanalisha, baada ya mwezi kadhaa wanauza ili wafanye mashughuli yao.
Zaidi ya wafugaji 60 kutoka eneo la Malaso wamefaidi na msaada huo. Huu unalenga kuwakwamua wafugaji walioathirika na makali ya kiangazi, makali yanayozidi kukeketa maini. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Loosuk, Samburu Magharibi.
Muungano wa wanafunzi.